Rais Donald Trump alinyoshea kidole taifa la Tanzania. Unasikiliza na kutizama Mseto Media. Mimi naitwa Teresia Alfred. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Toka utawala wa Rais Donald Trump kurejea madarakani, amekuwa akifanya mageuzi na maamuzi mazito yanayoishangaza dunia na kugusa nchi nyingi zaidi. Alianza kwa kufuta misaada kwa nchi za Afrika kwenye shirika la afya duniani WHO, akaja toza ushuru bidhaa zote zinazotengenezwa nje ya Marekani, akafungia baadhi ya nchi kudhuru Marekani, na sasa yatajwa amepanga kufanya lingine linalogusa pia taifa letu la Tanzania. Ikumbukwe nchini Marekani wapo Watanzania wengi na Watanzania wengi pia husafiri katika taifa hilo kibiashara, kielimu, kazi na kadhalika. Sasa taarifa mpya ni kwamba utawala wa Rais Donald Trump unafikiria kuongeza vizuizi vya kusafiri kuingia nchini humo kwa kuzuia nchi nyingine 36, Tanzania ikiwemo. Inadaiwa Marekani imepanga kuzifanya nchi nyingine 36 ziwekwe kwenye orodha ya nchi za kuchunguzwa zaidi na ambazo raia wake watazuiwa kuingia nchini humo. Japokuwa bado serikali ya Marekani haijatoa tamko rasmi kuhusu nchi hizi 36, ipo barua ya siri iliyovuja kutoka mamlaka za Marekani ambayo vyombo vya habari Marekani ikiwemo Reuters na Washington Post vimeiona ikitaja nchi hizo 36 ambazo zinaweza kusitishiwa moja kwa moja au kupewa zuio la muda fulani la raia wake kuingia Marekani. Nchi hizo 36 ni pamoja na Tanzania, Angola, Antigua na Barbuda, Benin, Bhutan, Burkina Faso, Cabo Verde, Cambodia, Cameroon, Cote d'Ivoire, Democratic Republic of Congo, Djibouti, Dominica, Ethiopia, Misri, Gabon, Gambia, Ghana, Kyrgyzstan, Liberia, Malawi, Mauritania, Niger, Nigeria, St. Kitts na Nevis, St. Lucia, Sao Tome na Principe Senegal, Sudani ya Kusini, Syria, Tonga, Tuvalu, Uganda, Vanuatu, Zambia na Zimbabwe. Miongoni mwa wasiwasi ambao Marekani imeutaja kuwa ni vikwazo ambavyo nchi hizo 36 zinapaswa kuvishughulikia ndani ya siku 60 ni pamoja na nchi hizo kushindwa kushirikiana kikamilifu na Marekani katika kurahisisha uondokaji wa raia wake kutoka Marekani ambao walikuwa wametakiwa kuondoka, wakiwemo raia wa nchi hizo ambao wamezidisha muda wa visa waliotakiwa kuendelea kukaa Marekani, yaani overstaying, na hivyo kubaki Marekani kinyume cha sheria badala ya kurudi makwao. Sababu nyingine ni serikali za nchi zilizotajwa kukosa uwezo au kushindwa kutoa ushirikiano wa kutosha katika kuzalisha nyaraka za vitambulisho zinazoweza kuaminika na pia pasipoti za nchi hizo kuwa na usalama unaotiliwa shaka kiusalama. Sababu nyingine ni raia wa nchi hizo kuhusika katika matendo ya ugaidi nchini Marekani au kufanya matendo ya chuki dhidi ya Wayahudi na Wamarekani, ambapo taarifa hiyo imeweka wazi kuwa sio kila mapungufu yaliyotajwa yanaigusa kila nchi iliyoorodheshwa, bali nchi ina tatizo moja au zaidi kati yaliyotajwa na inatakiwa kuyashughulikia ndani ya siku 60. Mseto Media inaendelea na jitihada za kuzitafuta mamlaka za Tanzania ili kupata majibu yake juu ya taarifa hizi. Kwa lolote, tuachie maoni yako hapa chini. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.